Maswali matatu makubwa. Sasa naomba tuanze. Waandishi, nafikiri mmelisema sahihi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais juzi amependekeza jina langu kwa ajili ya kiti cha WHO, lakini nafikiri hamkumsikiliza mpaka mwisho. Kilichosemwa juzi, muda ukifika WHO itakapotangaza tutapeleka jina la Janabi. Kwa maswali yote yanayohusiana na hiyo, ushauri wangu mkubwa, naomba tusubiri huo muda ukifika, kwa sababu what about kama WHO hawakutangaza? Kwa mimi naomba tuwe wavumilivu, ukifika muda sahihi, mimi na uhakika serikali na mimi nikiwa sehemu ya serikali tutajibu maswali yenu vizuri sana. Kwa naomba niende swali la bima. Sasa hili la bima naomba kuli elaborate vizuri kidogo. Muhimbili kama hospitali nyingine yoyote, kuna aina nne ya malipo hapa ndani. Kuna wale wanaolipa cash, hela taslimu, ambao sio wengi sana. Kuna asilimia kubwa kuliko zote wale wanaotumia bima mbalimbali, lakini bima yetu ya taifa NHIF ndo wagonjwa wengi zaidi. Kuna wale wanaitwa public, kwamba bili yako 100,000, yeye anasema mimi na 50,000. Kwa hiyo analipa 50,000 na 50,000 nyingine inachangiwa na hospitali au na serikali. Na kuna wale wenye msamaha kabisa, lakini msamaha una vigezo ambavyo unatakiwa kukidhi ili uweze kupata msamaha. Na kwa taarifa yenu, kila mwezi Muhimbili inatoa msamaha wa kati ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.4. Mwaka jana tumetoa msamaha bilioni 12. Lakini kwa wale wanaokidhi. Sasa hawa tunaopata kipato, whether ni kwa keshi, fedha taslim au bima mbalimbali au kwa kuchangia, hizi fedha ndio zinatuwezesha kuwahudumia hawa ambao hawalipi kabisa. Sasa wewe jaribu kuimagine tu au jaribu kufikiria. Tuna wagonjwa 4,000, hata mmoja asilipe chochote, hospitali itaweza kudumu kwa muda gani? Na naomba tukumbushane kitu kimoja. Muhimbili ni hospitali kwa huku kwenye utaalamu ni level 4, ndo level ya juu kabisa. Hapa ukisikia tuna mgonjwa wa malaria, sio yule aliyepatapata homa kakaa juani, naomba nitafutie vidonge. Hapana. Nikimpata mgonjwa wa malaria Muhimbili, figo zimekufa, haja ndogo inatoka na damu, kapoteza fahamu, natakiwa kufanya dialysis, natakiwa kumweka kwenye mashine ya kupumulia ventilator, ndio mgonjwa wa malaria anakuja Muhimbili. Kwa hiyo ukichukua unit cost, gharama za yule mgonjwa mmoja, mimi na mgonjwa hapa kuna wakati mlimweka kwenye mitandao yote, bili yake ilikuwa milioni 25. Na hili naomba nitoe mfano mwingine kwa sababu huwa linatusumbua, na waandishi naomba mliweke vizuri sana. Ndugu anatoa damu, katoa damu saa 2 asubuhi, anataka saa 2:05 mgonjwa wake awe amewekewa damu. Sasa labda niwaambie hivi, wewe unapotoa damu, mimi itanigharimu karibu 300,000 ili mpaka nimwekee mgonjwa wako damu. Kwa namna gani? Ninachotakiwa kuweka mimi sio damu, natakiwa kuweka damu salama. Kwa hiyo lazima nipime virusi vya ukimwi, lazima nipime virusi vya ugonjwa wa ini, lazima nipime virusi vya kaswende, lazima nipime magonjwa yote yanayohusiana na damu. Lazima ninunue giving set ile ya kumwekea mgonjwa damu. Sasa na lazima hiyo damu yako uliotoa, damu ina magrupu manne karibu. Lazima nifanye, kuna kitu kinaitwa grouping na cross matching, ili nisikuwekee wewe group A nikakuwekea damu ya group B, kwa sababu utapata shoki, Na unaweza ukapoteza maisha. Kwa kama waandishi wa habari, naomba mjue gharama ya mimi kumwekea mgonjwa. Wewe umeshatoa damu, sasa huko mitaani unalalamika. Wengine ni kwamba sawa, ndugu ametoa damu, huyo mgonjwa yuko kwenye grupu moja linaitwa O negative. Nafikiri Dar es Salaam hapa watoaji wa hiyo damu sijui wako 4 au 3. Kwa naanza kupiga simu Lugalo, naanza kupiga simu Dar es Salaam, naanza kupiga simu Mzena, naanza kupiga simu Temeke, naanza kupiga simu sijui Palestina, kila mahali kujaribu wapi mna damu ya hii group, kwa sababu damu is not simple damu. Sasa hivi mimi naomba sana mlifikishe. La pili, tunarudi kule kule nyuma tulikotoka. Ukichukua tahadhari hautafikia hiyo pointi ya kukua na magonjwa na nini. Sawa, sasa labda mmoja wawili kwa kudra za Mungu atafikia huko, lakini wengi wetu tutaepuka hicho kitu. Lingine ambalo muhimu sana, Watanzania tumekuwa na desturi kwamba nikianza kupata kiharusi naenda kutafuta kadi ya bima, figo zimekufa naenda kutafuta kadi ya bima. Kata kadi ya bima sasa hivi. Na mimi mfano mmoja tu wanapenda kuutoa huu. Ukitoa gari yako bandarini pale, wewe umetoka Dubai, China, Uingereza, Afrika Kusini au umeinunua kwenye showroom, hawakwambii uende kukata bima wakati gari imepata ajali. Sasa najua kuna waandishi hapa mnafuatia fuatia magendo, labda bwana nibadilishie nani. Unakata bima siku ya kwanza ili itakapotokea ajali uweze kuna nini. Kwa sababu naongea sana na mkurugenzi wa Bima ya Taifa. Tunachoshauriana mimi na mkurugenzi wa Bima ya Taifa, hebu kuwa na wanachama ambao 80% hawana magonjwa, 20% wawe na magonjwa, ili sisi wa 80% tuweze kuwalipia hawa. Lakini ilivyo sasa hivi changamoto, watu wengi wanakwenda kukata bima ni wale ambao ni wagonjwa. Kwa siku ya kwanza anaanza kula premium. Kwa mimi ni ushauri wangu mkubwa sana, na wito wangu mkubwa sana. Moja, tuchukue hatua za kuweka afya zetu salama, lakini la pili tukate bima za afya ili kuboresha mfuko wetu, kwa sababu
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.